Familia mbili za Kitengela zinawasaka jamaa zao watatu waliotekwa nyara. Watatu hao wanadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana katika visa viwili tofauti. Waathiriwa ni pamoja na mwanaharakati Bob Njagi na ndugu wawili waliotekwa siku ya Jumatatu karibu na nyumba zao. Na kama mwanahabari wetu Rose Wangoi anavyotuarifu ni kwamba familia sasa zinasema watatu hao walichukuliwa na watu waliojitambulisha kama maafisa wa polisi. Tufungue jamvi.
Familia mbili leo zimepiga kambi katika kituo cha polisi cha Kitengela kutafuta majibu kuhusiana na wapendwa wao waliko. Familia zilizoathiriwa zilikuwa zimebeba picha za watu waliopotea. Watatu hao waliotoweka ni pamoja na kaka wawili, Longton Jamil wa umri wa miaka 42 na Aslam Longton wa umri wa miaka 36, ambao waliripotiwa kutoweka Jumatatu mita chache kutoka nyumbani kwao. Kulingana na Salwa Mohamed, mke wa Jamil, wawili hao walikula chakula cha mchana pamoja nyumbani kwao kabla ya kuelekea Isinya.
Alitoka kwa nyumba saa 7:30. Sasa kutoka ndo kufika tu hapo kwa kona karibu na nyumba, ndio ikakuwa baada dakika kama 5 hivi 6 ndo nimekuja na kazini yake hapo, akuja kuniambia Jamil amebebwa na gari mbili.
Familia hiyo inadai kwamba ndugu hao wawili walichukuliwa na watu waliojitambulisha kuwa maofisa wa polisi.
Witness aliona, alisema Subaru ilikuwa imekaa hapo ya white. Dereva hiyo gari alikuwa amevaa suit official na walikuwa karibu watu wanne wamevaa officials. Walikuwa wanatembea tembea hapo wakimonitor hiyo tracking, wanasema ni tracking, kwa sababu walikuwa wanaangalia simu. Walikuwa wamekuja kuchukua ndugu yetu mdogo anaitwa Aslam Hashim. Jamil alikuwa anauliza wanampeleka wapi huyu. Sasa ile harakati ya kuulizana na yeye ndo akamchukua pia Jamil, wakamweka nyuma ya boot ya Subaru.
Juhudi za familia za kuwatafuta ndugu hao wawili katika vituo mbalimbali vya polisi zimeambulia patupu na hivyo kuiacha familia hiyo katika majonzi.
Nikipiga simu, simu yao ishiki, ni mteja mpaka saa hii.
Nikakuja police station nikaripoti. DCI wanasema hawana information yote kuwa kuhusu kuchukuliwa kwa Jamil wala huyu Aslam.
Bob Njagi naye mwenye umri wa miaka 47 ambaye pia ni mwenyekiti wa vuguvugu la Free Kenya alitoweka siku hiyo hiyo. Njagi alidaiwa kutekwa nyara kwenye barabara ya Mombasa wakati matatu aliyokuwa akisafiria kutoka Nairobi ilizuiliwa na watu wanaoaminika kuwa maofisa wa polisi.
Watu wakaingia ndani ya hiyo gari, walikuwa wamejifunika uso, wakaweza kumpiga, wakamchukua, wakamweka kwa Subaru, na kutoka hiyo wakati hajaweza kuonekana tena.
Marafiki wa Njagi wanahofia kwamba inawezekana Njagi alilengwa na polisi kutokana na kushiriki kikamilifu katika maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali. Kutekwa nyara kwa watatu hao kulifanyika wiki 2 tu baada ya Rais William Ruto kusema hataruhusu asasi za usalama kuwakamata watu kwa nguvu.
Mimi ningependa niulize serikali, are we safe and who is next?
Rose Wangoi, NTV.